Huyu mama sisi tunamwambia hata kama anataka 10 sio mitano tu, sisi tunampa. Alafu pia tunapenda kuwaambia wapinzani ya kwamba wao wanataka tubadilishe katiba. Je, sisi wananchi katiba hii ya zamani tunaijua? Hii katiba yetu sisi tunaijua? Wananchi hawaijui katiba ya zamani. Tusome kwanza katiba ya zamani alafu ndo tubadilishe katiba mpya. Unapotuletea unataka katiba mpya katika katiba ya zamani, kuna kina mama vijijini huko hata sheria moja haijui. Tupo na sisi vijana, wapo vijana kibao hapa mjini wanafanya makosa tofauti tofauti, sio ya kufungwa, lakini sheria hawazijui, katiba hawaijui. Kwa hiyo kwanza wasome katiba yao waijue, alafu ndo tutake katiba mpya.
Kwanza nyoka huyu ana kilo ngapi?
Huyu ana kilo 5, huyu sio mkubwa sana, ni mdogo. Tumembeba mdogo kwa sababu ya usafiri. Lakini tuna nyoka mkubwa ambaye ana kilo 50. Huyu ana kilo 5, ni katoto, hana shida yoyote.
Kwa hiyo hapa hawezi kukuzuru hapa.
Hapa anizuru mimi, amzuru mtu yoyote. Amzuru mtu yoyote, sio mimi tu. Yaani hata wewe unaweza kumbeba, kupiga naye picha. Huyu nyoka kalogwa. Akishalogwa nyoka anatulia kama mwali.
Dawa gani labda mnatumia kuloga?
Hizi ni dawa zinazotumika mikoleni. Watu wanapocheza watoto zao mkoleni wanaweka hizi dawa, wanakuwa wanainama. Kwa hiyo wakiinama hawasikii chochote, hata kwa mume akienda anatulia. Ndio maana zamani watu wanachezwa, unachezwa ili ukatulie kwa mumeo, ina maana unainamishwa, ndio unapewa huu uchawi ambao nyoka kapewa.
Kwa hiyo hilo kubwa lote ni kuja kuwakilisha kwenye kampeni hizi za Chama cha Mapinduzi kuonesha utamaduni na tunasema utalii unakuwa zaidi ndani ya Tanzania.
Ni kweli kabisa, sisi tumekuja kuonyesha utalii, tunakuja kuonyesha wageni ya kwamba sisi tuna hivi vitu, lakini pia wasisahau utamaduni wa watoto zetu. Siku hizi watoto zetu hawajawahi kuona nyoka. Yaani mtoto anazaliwa mpaka anafika miaka 20 nyoka hajawahi kumuona hivi live. Kwa hiyo anakuwa ni muoga sana. Kwa hiyo sisi tunamleta hivi huyu ili basi watu wengine nao wapate kumuona, wasiogope kama mimi ninavyokosa kuogopa. Huyu hana shida mwandishi.
Hana shida. Labda mama yake anamla.
Na huyu wenzetu wa China, wa Korea wanamla, lakini sisi huku hatumli, sisi tunawafuga. Kwa mfano mimi nikiwafuga akishakuwa wakubwa sana nawapeleka kwenye hifadhi ili waendelee kuishi. Kama hivi huyu bado mdogo, akifikia mkubwa fulani hivi nampeleka kwenye hifadhi ili akaishi.
Labda ukubwa wake unakuwa kiasi gani akiwa mkubwa zaidi?
Mkubwa anafikia mpaka kilo 60, yani uzito wa kumeza kama mimi. Kama mimi anaweza kunimeza nyoka wa kilo 60. Kwa hiyo akishafikia kilo hizo, kabla hajafika kilo hizo nampeleka kwenye hifadhi, anakwenda kuishi.
Ni aina gani ya nyoka?
Huyu ni sawaka, ni chatu.
Chatu.
Chatu aina ya sawaka.
Kwa hiyo umeanza kufuga kuanza lini nyoka ama kuna vitu vingine ambavyo unavifuga?
Mimi nimeanza kufuga nyoka tangu mwaka 2002. Ndo nimeanza kufuga nyoka wakati huo na Toti, bendi ya Toti, kina One Star, tukawa tunafuga fuga wote pamoja. Baadaye na mimi nikapata nyoka wangu nikaanza kufuga mimi, nikapata elimu kutoka kwa wazee akina Mzee Jangala, basi na mimi nikapata elimu yao na mimi nafuga.
Labda nini hasa kilikushawishi kwenda kuanza kufuga nyoka?
Ni kikubwa kwanza ni kwa sababu ya utalii. Nimefuga nyoka ni kwa sababu ya utalii, lakini pia nimefuga nyoka ni kivutio cha watu. Tunapokuwa na majambo, kwa mfano Mheshimiwa Samia anaposema anakuja hapa, mimi nilipomtoa nyoka wangu hapo barabarani nimekuja na kijiji.